Alafu pia nilikuwa nipo kwenye kumsupport Kidunda. Nilikataa, lakini yeye mwenyewe bwana ni support tu mwanangu. Kweli nikajitolea kumsupport kwa sababu mwanangu anaingia pro. Sasa ndio nakwambia ni mshikaji wangu kwa muda mrefu sana.
Kwa uliamua kumsupport kwamba akupige alafu yeye aingie kwa vizuri.
Kwa hiyo
Na mimi naitwa Lugano Israel, wanasema ukizipenda sana ngumi usiogope kupigwa usoni. Bwana, niko na bondia Shabani Kaoneka, mmoja kati ya mabondia ambao wana mafanikio makubwa kwa hapa Tanzania. Naposema mafanikio ni kwa sababu pia ukimfahamu jina lake tu ni mafanikio kwa upande wake, lakini pia ni mmoja kati ya mabondia ambao amecheza ngumi kwa muda mrefu sana na amefanikiwa kuwabonda mabondia ambao pia na umaarufu mkubwa sana. Hassan Mwakinyo kabonda na Kaoneka, lakini pia kabonda mabondia wengi sana. Kaoneka, mambo vipi?
bwana, namshukuru Mungu niko poa kabisa, sina shaka, sina mbambamba, sina maneno mengi.
Vizuri kabisa. Wanasema una mbambamba. Una maneno mengi. Hivi kwa nini unakosa maneno mengi?
Kwa kuongea napo kipaji, mimi Mungu ajalie kipaji cha kupigana sio cha maneno.
Sasa wewe ni mmoja kati ya mabondia ambao walifanikiwa pia kumpiga hata Mwakinyo. Lakini hebu tupe historia yako kidogo ya masumbwi, ilianzia wapi mpaka hapa ulipo Kaoneka?
Mimi ngumi nimeanzia mkoani Tanga, nimetoka Tanga nikaja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza ngumi za amacha, baadaye nikaingia professional.
Kwenye amacha huko wakati unapigana, wanajua wanashiriki mashindano mengine makubwa. Ni mashindano gani ambayo ushawahi kushiriki ukiwa amacha?
Amacha nilishashiriki klabu bingwa, umeona, mpaka nikacheza timu ya taifa ya amacha. Kwa hiyo naweza kusema ndio nilipotokea.
Wakati unashiriki klabu bingwa sasa kwenye amacha, na ilikuwaje kwenye mashindano hayo sasa? Ulishindwa au ulikuja na medali na vitu vingine kama ilikuwaje?
Mimi kwanza nilishakuwa katika amacha, nilishakuwa bingwa wa Ilala katika uzito wa middleweight. Unaona, pia kuna pambano aliandaliwa tukacheza na ilikuwa wa Kenya. Mimi nikapata medali ya shaba.
Huko Kenya ulipambana na bondia gani?
Hapa hapa tulicheza.
Na ni bondia gani ambaye ulipambana naye?
Kwa jina nimeshamsahau, unajua watu wa Kenya majina yao magumu sana.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa kitu kama 2018 hivi.
2018.
No, sio elfu mbili kama 15.
15. Na masumbwi yenyewe umeanza mwaka gani?
Mimi ngumi nimeanza nikiwa mdogo sana. Ngumi nimeanza nikiwa mdogo sana kwa sababu ngumi nafikiri nimeanza kwenye pengine 2009, kitambo sana yani.
Nani alikushawishi uingie kwenye masumbwi?
Mimi wale kuwa wakinishawishi sana ngumi ni akina kuna bondia wa Tanga anaitwa akina Alan Kamote. Zamani kulikuwa na bondia anaitwa Rajabu Maoja. Wale naweza kusema kwamba tuseme walikuwa kama wamenitangulia. Umeona? Kwa hiyo ukienda mazoezini nikawa naangalia mpaka nikajikuta na mimi nashawishika kucheza ngumi.
Na pengine sasa mara baada ya kushawishika kucheza hizo ngumi, mafanikio yako kwenye ngumi, kwenye amacha unaweza ukazungumziaje?
Niseme amacha nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifundisha nidhamu. Umeona? Yaani niseme nimejifundisha sheria za ngumi. Umeona? Ndio vitu ambavyo naweza kusema vinanisaidia mpaka leo.
Ukizungumzia amacha ni wanasema ni sehemu ambapo watu wanatengenezewa misingi ya ngumi. Kwa Tanzania unafikiri inapewa uzito kwa kiasi hicho kwamba kweli tunatengeneza vipaji vya ngumi mpaka sasa?
Yeah, ni kweli kwa sababu kwanza Tanzania tushukuru sasa hivi ngumi zimeamka tofauti na mwanzo. Kwa hiyo watu wengi wanazitolea macho. Na hadi viongozi sasa hivi wanatolea macho kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi naamini baadaye kutakuwa na mafanikio makubwa zaidi haya sasa hivi.
Amacha kama amacha unaionaje?
Amacha bado ipo chini, lakini unajua amacha ni kama nasari. Umeona? Huku professional uko chuo kikuu. Kwa hiyo niseme kwamba ukiangalia bondia wote waliotoka amacha wana nidhamu na mchezo wa ngumi. Kwa sababu ukitoka amacha unakuwa unajua sheria, unajua kila kitu. Umeona? Kwenye ngumi huku ukiingia kuna vitu vingine tu unaongezea kwenye pro, lakini ukitoka amacha unakuwa bora sana. Mimi ukiangalia mabondia wengi waliotoka amacha wako bora. Niangalia tano Bwana Bucha, Selemani Kidunda, ni mabondia ambao wakicheza ngumi mwenyewe unafurahi, unaona kweli mabondia.
Ulivyoingia professional ulipambana mapambano mangapi mpaka dakika hii?
Mimi hadi sasa na mapambano takriban inafika 30. 30 au 31 hivi. Na la juzi nilocheza.
Ulioshinda na ulioshindwa, draw, najua utakuwa unazikumbuka vizuri.
Mimi nilipoteza mapambano takriban la juzi pambano la 9. Umeona? Nimetoa draw.
Na juzi Arusha.
Yeah. Nimetoa draw 5 zilizobaki ndo nimefanya vizuri.
Hizo 9 ukiangalia ni wastani mzuri sana wa kushinda kwako. Kuna mabondia wa Tanzania ambao uliwapasua, ukiachana na Hassan Mwakinyo ambaye mpaka dakika hii rekodi umebakia nao wewe kwamba ni bondia pekee wa Kitanzania ambaye ulishai kumpiga Mwakinyo. Mabondia wengine ambao ulishai kuwapiga ni bondia upi na upi?
Sio, nimepita mabondia wengi sana.
Wenye majina makubwa.
Ni majina makubwa, michezo ya kina Francis Cheka ambaye sasa hivi kasimama kwenye ngumi.
Cheka ulimpiga?
Mnacheka, nilicheza mara mbili, mara moja nimetoa na sare, mara ya pili ndo alinipiga. Lakini pia ni bondia wa mwisho kucheza marehemu Thomas Mashali. Mpaka na mimi nacheza naye Mashali, amekaa kama wiki mbili hivi Mashali ndo anafariki. Umeona?
Ulijisikiaje sasa wakati Mashali anafariki na wewe umetoka kucheza naye, na pengine unaona ni nini ambacho kitokea?
Kiukweli nilisikia vibaya kwa sababu nilitoka nilikocheza na Mashali akawa rafiki yangu sana. Kama kesho yake anafariki Mashali, mimi usiku, yani usiku yao mtu usiku naongea naye kwenye simu. Bwana tena akanipigia simu akaoneka mdogo wangu, nitumie vocha 2000 kwanza, kuna sehemu nipo hapa. Nitumie vocha 2000 kama Mashali mimi sina bwana 2000. Unaona? Basi
Ulikuwa una kweli au ulimkazia?
hamna. Basi nitumie hata vocha buku kweli, nikanunua vocha buku.
Ukamtumia.
Nikamshaka akapanga akaniambia bwana nimeipata. Afu nimelala asubuhi. Kuna Ibrahim, kuna bondia anaitwa Ibrahim Mwakwala akanitumia message. Oya, Mashali amefariki. Sasa yule Mwakwala mwanangu kwa sababu tunataniana sana.
Si wote mnakaa Mbagala?
Mimi nikamtumia message nikamwambia acha uchizi wako bwana. Mimi nikaendelea kulala. Lakini baadaye Francis Miyeyusho akaja kunipigia simu. Bwana uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Mbagala. Bwana una taarifa Mashali amefariki? Nikamwambia Mashali amefariki kati jana usiku tu nimeongea naye na vocha nimemtumia kaumwa. Nikapata taarifa hizo, kweli nilisikitika sana.
Kwa hiyo tukiachana na hilo ambalo lishapita kuhusiana na Mashali ambaye alitangulia mbele za haki, lakini kwa upande wa mabondia mnawezaje kuwa marafiki mmetoka kupasuana?
Ngumi ndio maana ukaitwa mchezo. Unaona bwana? Japokuwa wengine wanasema mna mchezo wa kucheza ngumi, sababu mnapigana, lakini ngumi ni mchezo. Pale mnapopigana mnakuwa mpo katika michezo. Lakini mkimaliza mnakuwa marafiki. Mnapiga story, mnaweza mkaagiza chakula mkala wote mkafurahi, umeona? Ndio maisha ya ngumi yalivyo.
Sulemani Kidunda, toka mlivyocheza nakumbuka Next Door Arena pale Masaki, mlishai kuonana na mkazungumza mkapiga story, kwa sababu ndio kipindi ambacho ulitangaza kustafu kwenye masumbwi.
Ya, ni kweli, lakini pia ukimwongelea Kidunda, Kidunda mimi naweza kusema kwamba namfahamu vizuri kwa sababu hata yeye mwenyewe Kidunda mimi kashai kunifundisha ngumi, umeona?
Kidunda akakufundisha?
Akashawahi kunielekeza ngumi, yaani nikawa na mechi akanisimamia. Kwa hiyo Kidunda ni mtu wangu ambaye nipo naye karibu sana.
Kwa ni mshikaji kabisa.
Nipo naye karibu sana, yaani kwanza haiwezi kupita siku mbili bila kuongea naye.
Hivi inakuwaje ile siku mnaenda kupambana, kama unavyosema alikuwa ni mshikaji wako Kidunda, afu mnaingia kwenye ulingo mnaenda kupigana, hiyo ilikuwaje? Yaani ushikaji mnauacha pembeni, inakuwaje?
Ushikaji unaweka pembeni, lakini pia ushikaji mzuri ni kusapotiana. Kidunda alitoka Amacha, mimi nitoka Amacha, lakini mimi nitangulia kuingia kwenye pro, yeye Kidunda kawa bado. Kwa hiyo
Na kwa macha kwenye mlikutana,
Amacha sababu uzito ulikuwa tofauti, Kidunda kapanda uzito baada ya kuingia pro. Unaona? Kwa hiyo yani Kidunda naweza kusema kwamba ni mtu wangu sana yani, unaona?
alivyosikia Kidunda kwamba umestaafu ngumi na umetangaza kwamba mimi bwana ngumi basi, baada ya kupigwa na Kidunda, Kidunda baadaye alikutafuta, ilikuwaje?
Lazima nitafute, lakini pia mimi sikusema nina staafu ngumi. Mimi nilisema nasimama ngumi kwanza, naangalia mambo mengine. Umeona? Lakini pia kusema kwamba nimesimama ngumi sio bondia wa kwanza nafikiri. Kuna mabondia Ulaya kubwa tena na mahela kibao. Wanasema wacheze ngumi afu baadaye unakuta wanacheza ngumi.
Wanarudi kupigana.
Kwa hiyo nafikiri Sio ngumi, sio ajira kama mtu kakuajiri. Ngumi ni nguvu zako. Kwa hiyo ukiona hapa ngoja nipumzike kidogo, napumzika. Nikaa sawa, narudi tena, mnaendelea kupigana. Ndio maisha ya ngumi yalivyo.
Kilichokusibu mpaka ukasema nataka kusimama ngumi ilikuwa ni nini?
Nilikuwa niko busy sana. Unaona? Nilikuwa niko busy, kuna kazi nilikuwa nafanya, kwa hiyo nilikuwa kikweli nilikuwa niko tight sana hadi muda wa mazoezi unakuwa mdogo. Umeona? Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nisimame ngumi, niendelee na kazi zangu nyingine. Lakini mazoezi nakuwa nafanya tu kawaida, lakini sio ya kupambana. Unajua mazoezi ya kupambana utakuwa ujikamilishe kweli.
Inavyosemekana kwamba siku hiyo unaenda kupigana Kidunda wala kufanya mazoezi kabisa kwa sababu hizo kazi ambazo unazisema.
Ya, ni kweli sikuwa fiti. Alafu pia nilikuwa nipo kwenye kumsupport Kidunda. Nilikataa, lakini yeye mwenyewe bwana ni support tu mwanangu. Kweli nikajitolea kumsupport kwa sababu mwanangu anaingia pro. Sasa ndio nakwambia ni mshikaji wangu kwa muda mrefu sana.
Kwa uliamua kumsupport kwamba akupige alafu yeye aingie kwa vizuri.
Oh, kwa hiyo hiyo ipo, mna support. Unajua kila kitu kusupport, lakini kama ni mwanao yani upo naye karibu sana.
Ah, bwana Kaoneka bwana. Yaani unaingia kwenye ulingo unaambia bwana nenda kupigwa tu afu jamaa apande hatua nyingine.
Inawezekana, inawezekana. Wewe mnasapotiana, unamsupport wewe mwanao. Wanao wa shida na raha, ukiwa na shida yako anakusaidia, umeona? Ukiwa jambo lako unaweza kumpigia simu, mwanangu, mbona kuna hili nili, hapo anakuja.
Kwa ina maana kwamba Waswahili waseme kwamba kama hiyo siku ulikuwa umejivunja tu ili jamaa aingie kwenye pro vizuri.
Ya, ile niliumia kweli.
Maana watu wanaweza kujua kwamba ulijivunja kweli kama ni kumsupport.
Hamna, ile niliumia kweli, niliumia kweli, niliumia kweli.
Sasa mara baada ya hilo pambano kakaa umekaa kimya muda mrefu, afu pambano likaja lile la Mandonga la kule la Songea. Lile mapambano ulijiandaa na ulishinda. Nadhani kuna maneno mengi wanazungumzwa, oh imekuwaje hata wengine bwana haiwezekani Mandonga amefanikiwa afu ukaoneka hivi na hivi, na wewe pia umeonekana maeneo tofauti ukizungumza kwamba Mandonga amefanikiwa. Wewe unafikiri tatizo liko wapi?
Mandonga kinachomsaidia ni muongeaji, na pia mimi mwenyewe binafsi nafurahi, naona kuona, unajua Mandonga anaweza kusema kwamba ameleta kitu kikubwa sana kwenye boxing kutokana na maneno yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi napenda maneno yake anavyoongea. Lakini pia kwa upande mwingine nimshukuru kwa sababu mimi napigana na bondia wengi, unajua sijakuwa maarufu.
Ukuwa na jina kama sasa hivi.
Lakini pigana na Mandonga nimekuwa na jina, umeona? Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba pia namshukuru kama nifanya nimekuwa maarufu.